Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepongeza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kazi nzuri ya kuchunguza sampuli mbalimbali, kusimamia sheria za usimamizi wa kemikali na kudhibiti vinasaba vya binadamu. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa pongezi hizo alipotembelea ofisi ya mkemia mkuu wa serikali iliyopo Kivukoni jijini Dar es Salaam, ambapo ameona jinsi mitambo ya uchunguzi ya kisasa inavyofanya kazi, ikiwemo uchunguzi wa vinasaba vya miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya moto iliyotokea mjini Morogoro baada ya lori lililobeba mafuta kupinduka na kisha kulipuka moto. Akiwa katika maabara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea mitambo mipya ya uchunguzi wa vinasaba vya binadamu, sumu, dawa za kulevya, kemikali na dawa inayofanya kazi kwa haraka, ambapo uchunguzi wa sampuli moja huchukua muda wa dakika 45 na unafanywa na vijana wa Kitanzania.
Mlipochukua sample kutokana na ripoti mlioitoa hapa ya marehemu 69, 50 tayari mmeshapata ndugu zao. Nawapongeza sana jamani. Hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ya kufanywa na taifa kama Tanzania. Mtu anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini swala la DNA na swala la kutambua kitu ambacho kilikuwa hakijulikani mpaka ukaja akajulikana mpaka na ndugu zake, it's not a simple job. Na ndio maana sikushangaa, nilikuwa najaribu kuelezwa vile vifaa. Ninaambiwa kwa mfano kifaa hiki cha kinachoendeana na mass spectrometer, nikaelezwa na kifaa kingine ambacho naambiwa kifaa hicho kiko katika nchi tatu tu katika Afrika, ni Tanzania, Afrika ya Kusini na Mauritius. Na hivi vifaa wanaovioperate ni Watanzania. Kweli mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwapongeza na kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania kwa kazi kubwa mnayoifanyia taifa hili.
Rais Magufuli ameeleza kuwa serikali ya awamu ya tano iliamua kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa kununua vifaa vipya na vya kisasa, kuongeza wafanyakazi na kuibadili kutoka kuwa wakala wa serikali na kuwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kutambua umuhimu wake mkubwa.
Lakini pia katika matumizi haya yanayopatikana yasije yakawa matumizi ya watu fulani tu au grupu fulani ndio linalofaidi, kwamba fulani na fulani ndio wanaohusika. Kwa sababu imeshakuwa hii ni authority, basi angalau kinachopatikana at the end kiwanufaishe wengi.
Kwa upande wake, mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko ameishukuru serikali kwa kuboresha utendaji wa mamlaka hiyo ambayo imeongeza ufanisi wa taasisi nyingine hasa mahakama katika utoaji wa haki.
Eneo jingine ni uchunguzi wa hivi karibuni ambao Mheshimiwa Rais, mamlaka hii kama chombo cha serikali yako imeweza kufanya kazi hasa usiku na mchana ili angalau kusaidia utambuzi, na hili ni eneo linalotokana na ajali iliyotokea tarehe 10 kule mkoani Morogoro kwa lori kwa kuanguka na kupinduka na kulipuka lori la mafuta.